Chukua. Nakwambia mheshimiwa, hata baka ukifukuza ikifika ukuta itarudi na iume wewe, itaumiza wewe. Kila kitu ina mwanzo na ina mwisho. Wewe unajua hii matata nani alianza? Unajua Turkana, Samburu. Saa hii umewacha watu ya Samburu huko Ajas, umewacha. Ungeongeza hawa pia. Hata sisi Samburu, Turkana, Ondorobo ndio ameanza hiyo shida hiyo, na imefikia wanasielo yote, hata Meru. Hakuna kitu nabaki Meru. Saa hii mheshimiwa, wewe umekuja, hii vita inaanza Jumaa, sijui nani alikulete. Watu wamezuiwa, wengine wako milimani, hawalali nyumba yao, watu wameumana. Saa ile inaumana watu, ndio wewe umekuja. Lakini tunashukuru madama umeokoa Isiolo, umeokoa. Ule angetafuta huko na huko na angepambana wenzake, sasa anawacha sababu wewe umeingia. Tunashukuru sana. Na mheshimiwa, mimi nakwambia wakati ya Uhuru Matiang'i wewe unafanya ile inafanya, wakati ya Kibaki Mchuki wewe unajua hata magari analazimisha funga haraka haraka, ni inafungwa. Wewe ni kijana kama hawa. Hapana sikiza wanasiasa nyangarika, jana amechaguliwa. Wewe unasikiza hawa, hawa wanapoteza wewe, hawa wanapoteza wewe, hawa wanataka kura, hawa hawataki wananchi. Serikali ya Ruto sisi tunaunga mkono. Sisi tunaunga serikali ya Ruto mkono. Sisi tunataka uokoe serikali pamoja na wananchi. Kwa hivyo tunakubaliana, wewe endelea hivyo, isiwe kwa kusema, iwe hadharani ionekane.
Asante, asante sana Sharif. Asante sana.
Sahau, karatasi ni yako wewe, soma. Nimesahau.
Asante sana Bwana CS. Kwa majina mimi naitwa Dabaso Boru. Mimi ni chairman ya Peace ya Isiolo Sub County. But I represent all the communities within Isiolo Sub County. Cha kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kusema asante kwa uamuzi ambayo wewe and your entire security team ile mlichukua ya kufanya operation in Isiolo. Here in Isiolo, this is the county headquarter. Na hapa ndio tumeshindwa kulala. And other part which is down there in Mati, the Chari zone. Bwana CS, sisi kama jamii, sisi kama committee tuko tayari kusupport this operation, and it is going to be fantastic. It is going to be successful kwa sababu umechukua jukumu na hiyo jukumu yako tutaiunga mkono. Asante sana na Mungu akubariki, na ukirudi Nairobi urudi salama.
Bwana Waziri, mimi kwa majina naitwa Lekortot Peter. Mimi natoka kwa jamii ya Samburu, sehemu inaitwa Oldonyiro, na hata nimesikia wewe umekamata hiyo majina ya Oldonyiro Kipsing. Mimi natoka kwa hiyo jamii. Na bado ni Isiolo tu. Sisi tuko Isiolo, kuna Wasamburu wa Samburu na kwa Wasamburu wa Isiolo. So niko hapa, wewe uliongea, ulimaliza mkutano. Unajua sisi nikuja tu kusema tuna support kazi yako kwa sababu usalama, kila mtu anahitaji usalama. Lakini wale wanalete taswishi ya usalama, tatizo tunajua kuna wakora ndani yetu, sio Wasamburu wote, sio Waturkana wote, sio Wameru wote. Kuna individuals ambayo tumeshindwa na hawa. Hiyo ndio sababu tuko hapa leo. Si eti jamii ya Wasamburu wanaamua kwenda kuvamia jamii nyingine. Hiyo ndio tunapaswa uelewe, Bwana Waziri. Hii mambo ya operation, Mheshimiwa Waziri. Maneno ya operation, Mheshimiwa Waziri. Operation kwa sababu kuna ile timu ya COG walikuwa wamefanya last year, hata walikuja Kipsing, walitarget wale watu wako na bunduki, wale wakora, na ilikuwa safi, hakuna mama aliumizwa. Na hata hii mimi nakuomba, wakati wanakuja, wacheni mama, akina mama na usalama yao, wacha watoto na usalama yao, wacha wazee na usalama yao. Target wale wakora kwa sababu wako. Wakati unashika mkora hakuna mtu analalamika, hata kama ni mtoto wangu siwezi lalamika, lakini wakati unaenda kuumiza mama, Mzee hana habari, labda hajazaa hata mrani, anafinywa tu, anaambia toa mrani wako, na yeye hana mrani, hajawahi zaa, atatoa wapi? Hakuna mali atatoa. So tafadhali, hayo ndio sisi tunataka tufanye ya ukweli, ya haki. Jambo lingine Mheshimiwa Waziri, jambo lingine Mheshimiwa Waziri, jambo lingine Mheshimiwa Waziri.